Nikigundua mwanaume wangu amenichiti naachana naye, ni maneno ya mwanadada Shilole, ambapo mwanamuziki, mjasiriamali na mwigizaji Shilole ameweza kufunguka jinsi gani mwanaume wake ambavyo ataweza kuachana naye na ni vigezo vipi ambavyo vinaweza kumfanya akaachana naye kabisa. Kwa mujibu wa Shilole ambaye alikuwa anafanya pati ya kutimiza miaka 10 kwenye ofisi zake za Shishi Food, ndipo wale ambapo aliweza kufunguka baada ya kuvishwa pete na mwanaume wake mpya. Kwa mujibu wa Shilole anasema kwamba yeye katika kitu ambacho hakijai kumuumiza kichwa ni pamoja na mwanaume yote akigundua kwamba amemchiti, basi yeye huwa hapati tabu, basi anaachana naye. Ikumbuke kwamba Shilole mpaka sasa ameshapita kwenye mahusiano ya wanaume takribani wanne, ambapo mwanaume wa kwanza kabisa alikuwa ni Nuhu Mziwanda ambaye aliweza kudumu kwa kipindi fulani, lakini baadaye akaweza kuachana naye na ndipo baadaye akaweza kuhamia kwa fundi gereji anajulikana kwa jina la Uchebe. Uchebe naye aliweza kudumu naye kwa kipindi fulani, baadaye kila mmoja akachukua 50 zake na kila mmoja akaendelea na maisha yake, lakini baadaye akaja akawa na mahusiano na aliyekuwa mpiga picha wao, yani videographer wao anajulikana kwa jina la Romy the 3D, ambapo naye aliweza kudumu kwa takriban miaka kadhaa, na ndipo ambapo Shilole akaweza kuachana naye na kuweza kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine ambaye anaonekana upande wa kulia kwenye picha akiwa na Shilole, ndiye ambaye yupo naye mpaka sasa, ambaye mpaka sasa jina lake halijawekwa wazi kwamba ni nani, ila tayari ameshamvisha pete, huku wanaume wote watatu ambapo Uchebe pamoja na Romy 3D na huyu mwanaume wa mwisho wote tayari wamemvisha pete ya uchumba, isipokuwa Nuhu Mziwanda ambaye alikuwa na date tu kama washikaji. Lakini kwa sasa Shilole yupo tayari kwenye mahusiano kwa kuwa ameshavisha pete na huyo jamaa ambaye jina lake bado halijajulikana kwamba ni nani. Lakini kwa mujibu wa Shilole anasema yeye mwanaume yoyote akigundua kwamba mwanaume wake amemchiti, basi yeye hapati shida, anachokifanya ni kuweza kuachana naye. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.